Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'un alkiram. Ndugu zangu katika iman, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema ya uhai, afya na imani, na kutuwezesha kuwa miongoni mwa wanaomkumbuka kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtukufu wa daraja, mbora wa walimwengu, nuru ya walimwengu na mjumbe wa amani. Kwa heshima na taadhima na kwa moyo mkunjufu, napenda kuwakaribisha katika simulizi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa lengo la kumkumbuka, kumsifu na kuenzi uzuri wa maadili yake, maisha yake matukufu na ujumbe aliyokuja nao kwa ulimwengu. Karibuni kwa wingi tuungane kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuimarishe imani zetu na tuombe rehma na baraka kwa aliyekuwa rehema kwa walimwengu wote. Kabla ya jua la rehma halijachomoza katika ardhi ya Hijazi, kabla ya nuru ya hidaya haijamurika katika mji wa Makka, kabla ya mlima Hira kushuhudia wahi wa kwanza, palikuwepo na mwanaume katika kizazi kilichobarikiwa. Hakuwa ni mwanaume wa kawaida, bali ni yule ambaye nasabu yake ni safi, kizazi chake ni kitukufu na ukoo wake ni miongoni mwa waliotunzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili alete ujumbe kwa walimwengu wote. Si mwingine naye ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'addi ibn Adnan min waladi Ismail ibn Ibrahim alayhim assalam. Ukoo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unajulikana kwa jina la ukoo wa Hashim ama Bani Hashim. Na Hashim huyu ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyekuwa mtu mkarimu sana mwenye kuheshimika miongoni mwa watu wa kabila lake. Na kwa ajili hii alipewa yeye jukumu la kuwanywisha na kuwalisha mahujaji waliokuwa wakija kutufu Al-Kaaba. Na kwa wakati ule hili lilikuwa ni jukumu adhimu sana analopewa mtu mwenye kuheshimika sana katika watu wa Makka. Hashim alikuwa mtu wa mwanzo kuwalisha mahujaji chakula maarufu kinachoitwa tharid, nacho ni mikate mikavu inayokatwakatwa na kuchanganywa na mchuzi wa nyama. Heshima ya chakula hiki katika kuwakaribisha wageni ni mfano wa heshima ya biriani katika jamii yetu ya sasa. Jina lake hasa lilikuwa ni Amru, lakini alipewa jina hili la Hashim kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akikatakata mikate mikavu kwa ajili ya kutayarisha chakula hicho cha tharid. Na neno Hashim katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kitu kikavu kilichokatika katika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema juu ya mimea ya ardhi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, mimea ikawa majani makavu yaliyokatika katika ambayo upepo huyarusha huku na kule. Imepokelewa kuwa Hashim alipokuwa akienda nchi ya Sham katika safari zake za kibiashara, alipita Madina, na alipokuwa hapo alimuoa bibi mmoja aitwaye Salma binti Amru anayetokana na kabila la Bani Najjar. Akakaa naye muda wa siku chache kabla ya kuendelea na safari yake kwenda Sham na kumwacha Bibi Salma kwa wazee wake akiwa na mimba ya Abdul Muttalib bila watu wake waliopo Maka kujua. Wakati Hashim alipokuwa safarini, Salma alimzaa Abdul Muttalib, lakini Hashim hakuweza kurudi kwani alifariki dunia akiwa Gaza, nchi ya Palestina. Abdul Muttalib alizaliwa katika mwaka wa 497 baada ya Nabii Isa alayhi salam, na akapewa jina la Shaibatul Hamd kutokana na unywele mmoja wa mvi aliyokuwa nao kichwani, kwa sababu neno Shaiba katika lugha ya Kiarabu maana yake ni mvi. Bibi Salma aliyekuwa akiishi nyumbani kwa baba yake huko Madina alimlea mwanawe Abdul Muttalib malezi bora. Hashim alikuwa na watoto wa kiume wanne na watoto wa kike watano.
Jamaa zake walioko Makka hawakuwa na habari zozote juu ya ndugu yao Abdul Muttalib aliyekuwepo Madina, lakini habari zilimfikia Al-Muttalib, ndugu yake Hashim, ambaye ni ami yake Abdul Muttalib, aliyefunga safari ya kwenda Madina kumchukua mtoto wa ndugu yake. Al-Muttalib alilia sana alipomwona Abdul Muttalib, akambeba na kumbusu na kumkumbatia huku akilia kwa furaha. Kisha akamtaka aende naye Maka, lakini Abdul Muttalib alikataa na kumwambia kuwa hawezi kuondoka bila ruhusa ya mama yake. Mama yake alikubali baada ya kuombwa sana na kushikiliwa, lakini alipotakiwa na yeye afuatane nao alikataa na akachagua kubaki kwa wazee wake hapo Madina. Al-Muttalib aliingia Maka akiwa amempakia Abdul Muttalib juu ya ngamia, na watu walipomuona walikuwa wakisema, huyu hapa Abdul Muttalib. Al-Muttalib akawa anasema, ole wenu, huyu ni mwana wa ndugu yangu Hashim. Akamlea nyumbani kwake mpaka alipokuwa mkubwa, na Al-Muttalib alipofariki akiwa safarini katika nchi ya Yemen, mji wa Radman, watu wakamchagua Abdul Muttalib kuwa kiongozi wao. Akawa anatenda yale wazee wake waliokuwa wakitenda katika heshima ya kuwalisha na kuwanywisha mahujaji. Alikuwa mkarimu sana na watu wake wakampa jina la Al-Fayadh, na maana yake ni mkarimu sana. Akapata heshima kubwa sana asiyowahi kupata yoyote katika wazee wake waliotangulia, na watu wake wakampenda sana na kumtukuza. Bila ya shaka jambo lolote adhimu hutanguliwa na matukio, dalili na bishara mbalimbali adhimu, yakiwa kama ni ishara ya kulikaribisha jambo hilo. Na wanadamu hawajapata kutokewa na jambo adhimu kuliko hili la kuzaliwa kwa Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yapo mambo adhimu yaliyotokea kabla ya kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile kufukuliwa kisima cha Zamzam, kisa cha nadhiri aliyoweka Abdul Muttalib ya kumchinja mmoja kati ya wanawe, na kisa cha Ashabul Fil, watu wa ndovu. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za Kiislamu, asante sana kwa kusikiliza sehemu ya kwanza ya simulizi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukutane tena sehemu ijayo insha Allah. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.